Anasema unikumbushe. Mpendwa, huyu si mchungaji anasema unikumbushe. Nani anasema unikumbushe? Ni Mungu. Na atakuonyesha kitu. Yesu anakutana na mtu ni kipofu, na huyu mtu analia, alafu Yesu anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Huyu mtu anamwambia Yesu, nataka kuona. Yesu hapendaji apee mtu kitu ambacho hataki. Bwana Yesu apewe sifa. Maana inawezekana kuna mwingine labda aliona labda ukipofu wa Bartimayo, yawezekana ni fursa kwake, ndio anapita kwa watu anasema saidia, saidia. Sasa akipona kesho atatembea na kikombe kweli? Haiwezekani, sinabidi aende shambani. Kwa hiyo kama ni fursa kwake anasema niache nilivyo, lakini kama si fursa kwake anaambia Bwana, nataka kuona kwa sababu nimechoka kutembea kwenye giza. Sasa usiku wa leo anasema nikumbushe. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hiyo tunapoendelea na ibada hii ya kuabudu Mungu, vijana mko hapa, ambie Bwana, niko hapa katika ibada ya mkesha huu, Mungu nikumbuke, keunina tamaa ndakuhinduka tata. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mpendwa, kuna mambo hayaendi vizuri kwenye maisha yako, ni usiku huu waweza kumwambia Bwana. Katika huduma unatamani na mimi naweza imba kama fulani, kumbusha Mungu usiku wa leo. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana atatenda katika jina la Yesu. Natamani kucheza chombo kama fulani, ambia Bwana, ndio anapeana talanta. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna watu wamefundishwa hapo miaka, lakini bado hata ukimkabidhi hakuna kitu kinaenda, lakini Bwana akiachilia kipawa ndani yako utashangaa vitu vinafanyika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, sioni kama nina mambo mengine zaidi ya haya. Nataka nikwambie, Mungu tunayemwabudu hapa usiku wa leo ni yule jana, leo na hata milele. Yeye aliyejibu Ana, yeye aliyejibu Shadrach, Meshach na Abednego, yeye aliyemjibu Danieli katika tanuru la moto, usiku huu wa leo yuko hapa kusema nasi katika ibada ya kusifu na kuabudu. Maanisha mpendwa, maanisha. Kijana uko hapo, acha ustaarabu pale nyuma. Maanisha tusema Mungu nikumbuke. Yawezekana kupitia ibada hii utashangaa Mungu anaachilia neema katika maisha yako. Utashangaa vitu vilikuwa vinakwama kwenye biashara yako, unashangaa njia zinaanza kufunguka kwa utukufu wa jina lake. Sema amen. Kwa hiyo ni usiku wa kusema na Bwana. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana, ni wewe tu uyafutaye makosa yetu. Ni wewe unayetusamehe dhambi zetu. Ni wewe peke yako. O Bwana, usiku huu wa leo nakuhitaji Baba, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Mfalme, nakuabudu wewe. Ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka.
Sifu Bwana. Nakusifu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi Bwana, umeketi mahali pa juu, palipoinuka, wewe ni mfalme. Yesu, Yesu, Baba, Yesu, wewe ni yote kwangu. Ita Yesu, Yesu, Baba, Yesu, wewe ni yote kwangu. Sema Yesu, Yesu, Baba, Yesu, wewe ni yote kwangu. Nakupenda, nakupenda, wewe ni Mungu, Jina lako Jehova. Tazama watoto wako wakubwa kwa wadogo, Bwana, tuko mbele zako usiku huu twakuadhimisha. Mioyo yetu yakufurahia, mioyo yetu ina shauku na wewe.